Kwa maana ya Yanga Day. Tutawatangazia orodha ya wasanii ambao wataperform. Ziko timu zinaandaa matamasha, zinaanza kutangaza wasanii, mashabiki wamewachoka wasanii kila siku hao wao kauka nikuvae. Sisi tumefanya research vizuri, na tulete wasanii ambao wana Yanga watakao kwenda uwanja wa Uhuru wa enjoy. Kwa mfano tuko kwenye mazungumzo ya mwisho kabisa sasa hivi, ya mwisho na Mamba 24 Dudu Baya. Tuko naye kwenye mazungumzo ya mwisho Mamba 24 Dudu Baya. You better watch your back. Kuna kiwango kidogo anatutajia, tutakutana naye. Tukifanya naye mnaweza mkamshuhudia Alhamisi hapa Mamba ikija hapa. Mdhamini mkuu amefurahia. Tutaiona Mamba. Mamba itakuja hapa Alhamisi, tutakubaliana nayo. Lakini pia tunataka tulete wasanii ambao ndugu zanguni waburudishe watu, yani wa rika zote. Unajua kuna kina sisi miembe migumu tena hii. Mwili haukui lakini umri umeenda. Na wasanii wangu, yani juzi ifanyika tamasha hapa la miaka 30 ya Bongo Flava. Nataka niwaambie ukweli. Tamasha lilikuwa bora kwa sababu ilikumbusha jamii kubwa entertainment ambayo tulikuwa tunaenjoy enzi hizo. Na Gen Z vidogo vidogo vyenyewe vikaona kwamba bwana, kumbe hawa watu wa millennium wameenjoy maisha. Sasa ukiangalia viingilio hivi 100,000, Gen Z kiukweli wanaweza wasiwepo. Kwa hiyo zakana millennium wengi wakata, tunahitaji na watu waburudishe. Yaani akija pale mtu asikie nyimbo yake ambayo zamani alikuwa anatafutwa na nini, kaingia hapa katoka hapa. Nyimbo zetu zile. Wapambe usiwakubali, unajua? Kipindi hicho hapo hamwezi kuchangia wenyewe waandishi bado wadogo. Unajua nyimbo hiyo? Unajua hiyo kusikia. Kipindi hicho kwa hiyo tumefanya analysis nzuri ya wasanii ambao kizazi hiki wataenjoy, kizazi cha nyuma kidogo wataenjoy, na hata kizazi cha kina Mzee Mpili na wao wataenjoy. Sukusi Stars wapo wapo. Tutaangalia kizazi cha nyuma, yaani anayelipa 100,000 yake, analipa 20,000 yake, akiingia pale ndani uwanja wa Uhuru anapata burudani isiyokuwa na mfano. Haya tabia watu wenye umri wa miaka 50 kila siku tunawezesha mapiano, hawasemi tu. Lakini they need na wao kuwa hai, kuwa active, wasikie wasanii wao wa enzi hizo wakiwa wanaenjoy. Kwa hiyo tumefanya analysis nzuri na tutawatangazia orodha nzuri ambayo imekuwa balance based on age na nini, kila mtu akapata burudani iliyokuwa sahihi. Nimewambia tunazungumza na Mambas, tukikubaliana Alhamisi atakuja hapa na yeye kuzungumza. Hiyo ni Alhamisi ambayo ina matukio ya damu na wasanii. Ijumaa sasa tuna tukio la kutembelea hospitali. Tunaye mdhamini wetu ambaye tutamwalika hapa na tutakuja kulielezea kwa uzuri. Tutatembelea hospitali zipi na tutafanya shughuli gani huko siku ya Ijumaa. Na hiyo Ijumaa pia itakuwa ni siku ambayo tutafanya pia dua. Wazee wetu wa Yanga watafanya dua hapa makao makuu kwa ajili ya kuiombea timu yetu kwa msimu wa 26 27. Kwa Yanga ilivyo msimu huu, cha kuongezwa pale ni dua tu. Kwa timu tuliyoitengeneza, ukiangalia vizuri, tuongezewe tu dua, alafu tukutane uwanjani. Hiyo itakuwa ni Ijumaa. Jumamosi itakuwa ni siku ya kufunga hamasa zetu. Kwa hiyo tutakuwa tuko mtaani tunaendelea kuzungumza na wanachama, kusafari nao pamoja, alafu Jumapili ndiyo Yanga Day yenyewe pale uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo ndio ratiba nzima ambayo tuko nayo hapa na leo, kwa sababu tuna wadhamini wote ambao wametupa nguvu kwenda.